Hii ni sehemu ya 7 ya simulizi inaitwa Gerezani iliyoandikwa na mtunzi anaitwa Amani Kigoye. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri sehemu iliyopita tulipokuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo kijana Sali alikuwa amemtembelea rafiki yake James nyumbani kwake pale gym, na walikuwa wanajaribu kupigana, na Sali alimwambia James kwamba kama atampiga basi ile nafasi yake ya kwenda kujaribiwa kwa bondia wa kulipwa atampatia yeye James. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 7. Mpambano ulianza na kila mtu alikuwa anaonekana kwa makini kweli kweli na mwenzake ili kusudi asije akapigwa mapema. Makonde yaliyokuwa yanatupwa na Sali yalikuwa ni yale makali na yalikuwa ni kama yanataka kumzidi James, ambaye huyu alikuwa anakwepa kwa kuchezesha kichwa chake kutokea kulia kwenda kushoto na kushoto kwenda kulia kama nyoka koboko. Sali si akajisahau kwa sababu alikuwa amenegewa na kushambulia tu, na akajikuta mtu alikuwa amekwepa na kubonyea chini, na huko alikuwa anaachia ngumi nne za haraka haraka na kumfanya ashtuke, na ile anakaa sawa tu mwanaume huyu hapo usawa kidevu chake. Alinyanyuka na ambakati ambayo hii ilikwenda kumtandika Sali kidevuni, lakini aliipunguza nguvu na kumfanya aruke mpaka chini. Sali alianza kuhisi kizunguzungu na kuanguka chini, na huku alikuwa hajielewi kabisa kilichokuwa kimetokea mahali pale kilikuwa ni kitu gani, kwa sababu mambo yalikuwa ni makubwa. Haraka haraka bwana James alikwenda kuchukua saa yake na kisha kuisimamisha na kuitazama, na huku alikuwa anacheka na kwenda kule ambako alikuwa ameangukia mwenzake na kumuonyesha. Soma muda sasa. Sekunde ya 15. Sali alijibu vile tu, na huku alikuwa anajikaza kunyenyuka. Ilimbidi James amsaidie rafiki yake na kumsaidia kwenda kukaa kwenye benchi na kumpatia maji ya kunywa. Walitulia tu, na huku Sali alikuwa anaonekana kabisa kama akili sasa ilikuwa inarudia, kwa sababu alikuwa amepigwa kipigo kitakatifu kwake. Aisee James, kila siku kasi yako inazidi kuwa kubwa. Ulitumia dawa za kuongeza nguvu ama? Ya, huwa natumia. Wow. Si unaona dawa zangu eh? Alizungumza vile na huku alikuwa anamuonyesha jimu yake ya kienyeji. Basi utakwenda wewe kwenye mashindano kwa sababu utaweza kushinda ndani ya sekunde moja tu. Sali alizungumza vile kwa utani, na huku alikuwa anashika wote. Walizungumza mambo mengi na walionekana kabisa walikuwa na furaha kuliko hata siku ambazo amewahi kuishi huko awali. Giza nalo likaanza kuingia, na James sambamba na rafiki yake walikwenda kujimwagia maji, na walikuwa na kawaida ya kuoga pamoja ndani ya swimming pool ambalo hili lilikuwa linapatikana nyuma ya nyumba yao. Walioga pamoja, na huku walikuwa wanaendelea tu kuzungumza kwao, na mama yao alikuwa anamalizia kuandaa chakula cha jioni kusudi wale na Sali apate kurejea nyumbani kwao. Muda wa chakula ulipofika, wote walikaa mezani, na huku Sali alikuwa amevaa nguo za James na za kwake alikuwa ameziweka kwenye kapu la nguo chafu ili kusudi kesho yake asubuhi Koku apate kuzifua na kumwekea siku atakapokuja basi azichukue. Nafikiri kama Mungu akinisaidia kufika fainali, itabidi niwatumie tiketi ya ndege mpate kuja kutazama mpambano wangu wewe pamoja na mama. Sali alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anaendelea kula. Itakuwa ni vizuri sana yo mwanangu. Mama yake na James ambaye sisi tunajua jina lake anaitwa Koku alizungumza vile tu, na huku alikuwa anaonekana ni mtu mwenye furaha. Walikuwa wanaendelea tu kula, na huku chakula walikuwa nakisifia kwamba kilikuwa ni chakula kitamu sana. Hakuna ambaye alikuwa anaonekana kuchukia kwa siku hiyo, na jinsi sura zao zilivyokuwa unaweza kusema kwamba wao walikuwa ni watu ambao hawajawahi kuchukiana hata siku moja katika maisha yao. Naomba uishi na haya maneno yangu. Nakwambia ukweli kabisa kwamba wewe ni bora kuliko hata mimi, lakini ni vile tu muda wako bado haujafika. Naomba Mungu siku zote, kwa sababu muda wako uko njiani na uko mikononi mwangu, ndugu yangu. Sali alizungumza pale kauli hiyo, na huku alikuwa anamnong'oneza wakiwa wako mlangoni. Basi mara baada ya kumaliza kula, Sali aliaga na kisha kwenda kudandia pikipiki yake, safari ya kurejea nyumbani ipate kuanza. Waliagana tu na Sali alikuwa anaonekana mwenye furaha sana siku ile kwa kumpungia mkono James Na kisha aliondoka zake, na huku alikuwa ni mwangalifu kupita kiasi. James pamoja na mama yake wakarudi ndani na kujiandaa kulala, kwa sababu na usiku alikuwa ameshaanza kukomaa, na huku James alikuwa anaonekana kufurahia kweli kweli ule ujio wa rafiki yake Sally. Asubuhi ya siku ambayo ilikuwa inafuata ilikuwa ni asubuhi mwanana kabisa ndani ya jiji hili la Sao Paulo, kama ndio mji mkuu wa nchi hii ya Kigoland. Na bado tulikuwa ndani ya nyumba ya mwanamama Koku ama mamake na James. Alionekana alikuwa amesimama tu varandani kwake, na huku alikuwa anazungumza na simu ya mezani, na alikuwa ameshajiandaa kwa ajili ya kwenda kazini kwake, na aliyakuwa mwanae James alikuwa bado amelala asubuhi ile. Alionekana Koku alikuwa anashangaa kweli kweli, na kabisa uso wake ulikuwa unaonyesha kwamba alikuwa anapokea habari za kushtusha sana, kiasi cha kuanza kutokwa na machozi taratibu ambayo yalikuwa yanashuka mpaka mashavuni mwake. Hapana jamani, mbona jana tu alikuwepo hapa? Koku alisikika alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa analia kwa kwikwi, na hata sauti yake ilikuwa na milindimo ya kupanda na kushuka. Mwisho wa siku alikata simu na taratibu alionekana alikuwa amechoka na kwenda kukaa kwenye sofa, na huku alikuwa ni mwenye mawazo mengi kweli kweli kichwani. Akiwa amekaa na huku mkono wake ukiwa shavuni, alionekana James naye alikuwa anakuja varandani, na huku alikuwa ni mwenye usingizi bado. Mama, vipi tena, kuna kitu gani? Aliuliza vile James, na huku alikuwa anamsogelea tu mama yake. Mama yake alishindwa kabisa kumjibu. Alisha kunyanyua tu uso wake na kumtazama tu mwanaye ambaye huyu alikuwa amesimama tu, na huku alikuwa anamtazama yeye. Mara baada ya James kumwona mama yake alikuwa analia, naye akashikwa na mshtuko, na huku alikuwa anamfuata kwa kasi na kumuuliza kwa kina mama yake, kwa sababu huwa hapendi sana mama yake kumuona akiwa kwenye huzuni kama hivi. Mama, kwani kuna kitu gani? Mbona sikuelewi? Alikuwa anauliza vile James, na huku alikuwa anamkumbatia mama yake. Dunia hii haina huruma kabisa mwanangu. Kwa nini unasema hivyo mama? Bado mdogo sana na alikuwa na ndoto nyingi sana jamani, kwa nini imekuwa hivi? Mama, mbona mimi nakuwa sikuelewi kabisa, unamaanisha kitu kwani kuna kitu gani? Hata mimi pia mwanangu nashindwa kabisa kuelewa. Ndio niambie sasa mama, kusudi nikusaidie na sio kukaa unalia tu mabangu wakati mimi sielewi chochote. Ni Sari rafiki yako mwanangu, alizungumza vile huyo mama yake na James, na huku alikuwa anamtazama James na kufuta machozi. Jamani mama, si jana tu alikuwa hapa, kwa nini kitu gani ambacho kimetokea? Nashindwa hata nianzie wapi kukueleza mwanangu kuhusu Sali. Mama bwana, sasa sio niambie tu na mimi ili kusudi nijue mimi ni mwanao na Sali mimi ndiye rafiki yake. Sasa shida iko wapi mama? Nisamehe sana mwanangu, alizungumza pale tu mama yake, na huku alikuwa anamshika usoni mwanaye na machozi alikuwa anazidi kumtoka kwa huzuni. Mama bado najua kabisa kwamba mimi sikuelewi, alizungumza pale James, na huku alikuwa ananyanyuka na kumwasha mama yake amekaa kwenye sofa, na huku alikuwa anaendelea kulia. Sali amefariki mwanangu, Koku alizungumza vile tu, na huku alikuwa amejikaza. Kwanza hiyo taarifa ilifanya James asimame bila hata kumgeukia mama yake. Alibaki alikuwa amempatia mgongo, na huku kichwa chake kilikuwa kinaendelea tu kuchakata ile taarifa ambayo ilikuwa imeingia kwenye kichwa chake kwa kupitia masikio yake yote mawili. Amefariki jana usiku wakati anatoka hapa nyumbani mwanangu, aliendelea kuzungumza vile mama yake. Ndipo sasa taratibu James alipoanza kugeuka na kumtazama huyo mama yake, lakini uso wake ulikuwa bado haujaamini kabisa maneno haya ya mama yake, kwa sababu alikuwa anaona ni kama alikuwa anaota na bado hajaamka kutokea kwenye usingizi mzito. Alipata ajali ya pikipiki njiani akiwa na pikipiki yake. Aligongana na roli na mama mtu alikuwa anazungumza vile tu, na alishindwa kabisa kuendelea kuzungumza kutokana na uchungu ambao alikuwa nao. James taratibu alianza kukaa chini, na huku mikono yake ilikuwa iko kichwani na machozi yalikuwa yanaanza kumtoka kutiririka hadi mashavuni mwake. James alikuwa anahisi alikuwa ni mtu mwenye mkosi sana, kwa sababu rafiki yake Sali alikuwa ni kama ndugu yake na sio rafiki tena, na hata familia zao zote mbili zikajikuta ziko zinaishi hivyo kwa sababu ya watoto wao. Ndipo sasa wakajikuta walikuwa naungana. Huzuni ilianza kutanda ndani ya nyumba ya kina James, na Na kila mtu alikuwa analia kivyake tu kwa sababu alikuwa anamfahamu vizuri kabisa huyo mtu wa kuitwa Sali. Na ukiachana tu kwamba walikuwa wanamjua, bali walikuwa naye jana hapa usiku na walikula naye chakula vizuri kabisa cha jioni. Ndipo walipomaliza kula akawaaga na kwenda nyumbani kwao. Hata kabla hajafika kwao alifia njiani kwa ajali mbaya ya ile pikipiki yake mara baada ya kugongana na roli kubwa na kufia hapo hapo barabarani. Mama yake na James ilibidi sasa aanze kujiandaa kwa ajili ya kwenda msibani, na walikuwa wanazika siku hiyo hiyo kwa sababu mwili wake ulikuwa umeharibika vibaya mno kutokana na kukanyagwa na matairi ya gari. Wakati Koko anajiandaa kwenda msibani, huko kwenye jimu alionekana James alikuwa anatupa vitu na huku alikuwa analia na kuiharibu hata ile jimu yake, kwa sababu alikuwa anaona kwamba ndio mwisho wa masuala ya yeye kuendelea kupambana, kwa sababu rafiki yake kipenzi aliyekuwa anapambana naye alikuwa ameshafariki. Alikuwa anaona kabisa kwamba ndoto yake ilikuwa imekwisha na haitokuja kutimia tena, kwa sababu mtu pekee ambaye alikuwa anamwamini na kumtia moyo kwenye swala zima la ubondia alikuwa ni Sali, na ndio hivyo Sali alikuwa ameshafariki. Kwa hivyo hakuona kabisa kama kuna mtu mwingine anaweza kutokea kufanya kama hivyo. James, Koko alimuita vile mwanaye, na huku alikuwa anakwenda chumbani kwa mwanaye. Alifika chumbani lakini hakukuta mtu. Ndipo sasa aliposikia vurumai huko nje kwenye jimu yake, aliamua kwenda ili kusudi kupata kujionea ni kitu gani ambacho kilikuwa kinatokea huko kwenye jimu. Haraka haraka Koko alimwahi mwanaye na kwenda kumzuia, kwa sababu alikuta alikuwa anaharibu vitu vyake vyote, na huku alikuwa anapiga ngumi kwenye mchanga kwa hasira. James, acha, usifanye hivyo mwanangu. Alimwahi na kumshika na kukaa naye chini. Hivi vyote havina tena faida kwangu mama, James alizungumza vile na huku alikuwa analia. Hapana, usiseme hivyo mwanangu. Maisha bado yanaendelea. Lakini kwangu hayaendelei kabisa mama, kwa sababu tayari nafsi yangu moja imeshakufa. Lakini bado umebaki na nafsi mbili mwanangu. Hapana mama, kuna mimi na nyingine ni wewe mwenyewe mwanangu, kwamba huna imani kabisa na hizo nafsi mbili ambazo zimesalia kwako au? Mama, najua ndio mwanangu, na najua umeumia kiasi gani, lakini njia pekee ya kumwenzi rafiki yako ni kuendelea kufanya kile ambacho alikuwa anafanya yeye na sio kuacha kama ambavyo nataka kufanya. Lakini sasa nitawezaje mimi mama? Unaweza tu mwanangu, na utaweza. Cha msingi ni kuendeleza pale ambapo alishia Sali na sio kuacha. Na kama ukiacha jua kabisa kwamba utakuwa umemuumiza sana moyo huko aliko. James alibaki alikuwa anamwangalia tu mama yake, na huku alikuwa analia, na mama yake alikuwa anajitahidi kumfuta machozi na kumsihi wasimame ili kusudi ajiandae wapate kwenda msibani. Nenda sasa kajiandae kusudi twende msibani mwanangu, kwa sababu wanazika mchana wa leo. James alinyanyuka, lakini bado alikuwa mwenye kukata tamaa kabisa na kuendelea kulia, na huku alikuwa anaelekea chumbani kwake huko. Alipofika huko chumbani alijiandaa, na mara baada ya muda alikuwa yuko tayari kwa ajili ya safari ya kuelekea nyumbani kwake na Sali. Na safari hiyo ilianza, na huku alikuwa amechukua bajaji kuwapeleka huko aendako. Walitumia kama masaa mawili na ndipo alifanikiwa kufika msibani. Walikuta baadhi ya wanafunzi wenzake ambao walikuwa wanasoma na Sali enzi hizo wakiwa kidato cha sita, na baadhi ya walimu sambamba na wale mabosi wa ile kampuni ambayo alikuwa amemchukua Sali kwa ajili ya kwenda kwenye akademi yao ya kukuzia vipaji na kwa mabondia wa kulipwa. Wote walikuwepo katika eneo hilo la msiba. James alishuka na mama yake, na mtu wa kwanza kabisa kumuona alikuwa ni mwalimu wake na Sali, ambaye huyu alikuwa hampendi kabisa James. Na wa pili kumuona alikuwa ni yule mwanafunzi mwenzake na Sali aliyekuwa anafahamika kwa jina la Brian. Wote hao watu wawili walikuwa hawampendi kabisa James, na mara nyingi walikuwa wanamdhihaki kwa sababu ya ulemavu wa mgongo ambao walikuwa nao. Tupite huko mwanangu, ili kusudi twende ndani, kwa sababu mamake amesema kwamba tukifika tu unatakiwa kuingia ndani. Koko alikuwa anamueleza vile mwanae, na huku alikuwa anapitia njia ya kuelekea mlango wa nyuma. Wakati James akiwa anaelekea huko nyuma ya nyumba na mama yake, alikuwa anasikia minong'ono mingi kutoka kwa watu ambao hawa walikuwa wamehudhuria mazishi ya Sali, na haswa hasa walikuwa ni akina mama. Na huyo ndio alikuwa rafiki yake mkubwa sana wa marehemu. Na mbona ni mlemavu jamani, walikuwa na warafiki naye upi? Ni rafiki yake, walikuwa nasoma wote.
Na nasikia marehemu kabla ya kifo chake alikuwa yuko nyumbani kwao eti. Wasije wakawa walimlisha chakula kibaya jamani. Na inawezekana kabisa shogangu, kwa sababu katika hii dunia unaweza kumuona mtu anakuchekea usoni na kumbe moyoni ni nyoka. Na hivi nasikia alikuwa ameshauriwa kwenda kupigana ngumi za kulipwa. Halafu hata huyu mlemavu naye nasikia ni bondia. Au nyewe wapi na ule mgongo wake jamani? Ni bondia na yeye. Na nasikia ana uwezo mkubwa kuzidi hata uwezo wa marehemu. Sasa alivyochaguliwa marehemu naona kilimuuma sijui. Na mamake ndo ameamua kumseti mtoto wa mwenzake kusudi kumkomoa. Sasa hata kama amemkomoa unadhani mwanae ndio atachaguliwa? Hii dunia jamani na mambo hii. Kama wanavyosema watu pori. James alikuwa anawasikia vizuri kabisa wakina mama walikuwa wanazungumza, na huku alikuwa anazidi kwenda mlango wa nyuma, na alikuwa ameonekana kabisa usoni alikuwa na huzuni, na huku alikuwa amekunja uso wake kwa hasira. Usiyaweke kabisa kichwani hayo mwanangu, na wala usionyeshe unayajali. Mama yake alimtuliza vile mwanaye mara baada ya kuona kama alikuwa amechukia sana mara baada ya kusikia yale maongezi. Lakini mbona wanapindisha ukweli mama? Hakuna ambaye anajua ukweli kwa sasa mwanangu zaidi ya Mungu tu. Sasa atatusaidia vipi kuweka sawa na kuwafanya wakaujua ukweli? Ni jambo la muda tu na imani kwake. Alizungumza pale koko, na huku alikuwa anasukuma mlango kuingia ndani, na wakati huo watu pamoja na ndugu wa karibu wa familia yake na Sali walionekana walikuwa nasikika wakiwa wanalia. Waliingia ndani na huku walikuwa wanapokelewa na baba yake na Sali, na kisha walielekezwa mahali pa kwenda kukaa. Na kwa kuwa familia ya marehemu ilikuwa ni ya Kiislamu, walikuwa wametenganishwa wanawake pamoja na wanaume, na James alikwenda kukaa ambako alikuwa amekaa ndugu wa Sali, na huku alikuwa ni mwenye huzuni. Pole sana mwanangu, alisikika babake na Sali alikuwa anamsemesha vile James, ambaye huyu alikuwa anaonekana kwamba alikuwa analia tu muda wote. Asante sana, poleni pia na nyinyi. Tumeshapoa mwanangu, lakini ndio kazi yake Mungu, siku zote huaga haina makosa. Ni kweli kabisa, najua mzee. Aliondoka saa ngapi pale nyumbani kwenu hiyo jana? Aliondoka kama majira saa 3 kasoro hivi. Ina maana kwamba hata kufika mbali, maana wanasema saa 3:15 hivi ndipo alipata ajali. James alitulia na huku alikuwa anafuta machozi yake usoni, kwa sababu alikuwa anazidi kuumia kila ambapo alikuwa anasikia vilio kutoka upande wa kina mama. Nadhani ni heshima pia leo hii kupata nafasi ya kwenda kumzika rafiki yako. James alishindwa kabisa kujizuia. Ndio kwanza alikuwa anazidi kulia na kuinamisha kichwa chake chini. Alikuwa anafikiria vitu vingi kwelikweli na kuanza mambo mengi waliowahi kuyazungumza kuhusiana na mchezo wao ambao walikuwa wameuchagua wa ngumi. James alilia kwelikweli mpaka ulipofika wakati wa kwenda kuzika. Ndipo maiti ya Sali ilipotolewa ndani ikiwa ndani ya jeneza na kwenda kuwekwa uwanjani. Walifanya utaratibu wa kuuswalia mwili na ndugu pamoja na jamaa na marafiki zake walijikusanya, na mbele yao iliwekwa maiti na kisha wakaanza kuisalia. Na wakati huo James alikuwa amesimama tu pembeni akiwa analia na kulitazama jeneza la rafiki yake Sali. Alikuwa haamini kabisa kama kweli aliyelazwa ndani ya hili jeneza alikuwa ni rafiki yake kipenzi Sali, ambaye ni jana tu walikuwa wako pamoja na waliweza hata kupigana na kuzungumza mengi. Kila ambapo alikuwa anakumbuka mambo ambayo alikuwa ameyafanya jana yake, kule kula pamoja chakula, kuoga pamoja na kufanya mazoezi pamoja. Kila mara walipokuwa wanapata nafasi ya kufanya vile, alikuwa anazidi kuumia sana. Mara baada ya kumaliza kusalia maiti, watu walianza safari ya kwenda makaburini kwa ajili ya kwenda kupumzisha mpendwa wao ambaye huyu ni Sali aliyefariki, na huku akiwa bado mvulana mdogo mwenye ndoto nyingi katika maisha yake. Waliobeba mwili mabegani, na huku watu wengine walikuwa wametangulia mbele na wengine walikuwa nyuma, na huku walikuwa wanaendelea tu kupokezana jeneza mabegani mwao. Na muda wote huo James alikuwa pembeni na baba yake na Sali. Walisikika wanaume walikuwa wanaendelea tu kumtaja Mungu wao, na huku safari ya kuupeleka mwili makaburini ilikuwa inaendelea. Lilikuwa ni kundi la wanaume ndio walikuwa wanaelekea kuzika, kwa sababu kwa imani ya dini ya Kiislamu mwanamke haruhusiwi kabisa kwenda kuzika makaburini. Lakini mara baada ya mazishi kufanyika kesho yake ndipo anaruhusiwa kwenda kuona kaburi la marehemu wao, na huo ndio utaratibu wao ulivyo, tofauti na upande wa pili wa imani ya Kikristo.
Huku kwetu bwana, muda wa kwenda kuzika wanaume na wanawake wote huambatana pamoja na kwenda kuzika. Mara baada ya mwendo wa dakika kama 15 yalianza kuonekana makaburi mbele yao, na taratibu hata mwendo ulianza kupungua na watu walikuwa wanaonekana kabisa kutangulia na kuanza kutembea ndani ya mstari michache tofauti na vile ambavyo walikuwa mwanzo. Walikuwa wanatembea kwa kundi na kutawanyika barabarani mpaka ikafika hata magari kusimama pembeni ili kusudi wapite, ndipo safari zao ziendelee kama kawaida. Walipofika kwenye kaburi, jeneza likawekwa pembeni na kisha wakaanza maandalizi ya kupumzisha mwili ndani ya kaburi, na huku walikuwa wanaongozwa na Sheikh maalum ambaye huyu walikuwa wamekwisha muandaa tayari. Walipomaliza waliingia wanandugu waliokuwa wanahitajika kuingia ndani ya kaburi kwa ajili ya kumzika mpendwa wao, na nafasi hiyo alipewa James pia kusudi apate kumzika rafiki yake kipenzi. James aliingia ndani ya kaburi na huku alikuwa amesimama sambamba na babake na Sali, na aliamua kujikaza kulia, lakini bado ilikuwa ni ngumu kweli kweli kwake kutokana na mapenzi yake kwake. Walipomaliza kufanya hiyo shughuli sasa walianza kufikia kaburi, ndipo James alipokuwa anazidi kulia kwa sababu kichwani mwake alikuwa anaamini kabisa kwamba sasa hatakuja tena kumwona rafiki yake Sali, na ndio ulikuwa na mwisho wa maisha yake hapa duniani. James alilia kweli kweli mpaka walipomaliza kufikia kaburi lote, na shehe alipoanza kuomba dua na kutoa wasia na makumbusho juu ya swala zima la kifo, na kubwa zaidi alilokuwa anasisitiza ni kwamba mwanadamu tunatakiwa tujiandae na hiyo safari yetu ya mwisho kwa ajili ya kwenda kukutana na Muumba wetu. Leo hii ndugu yangu Muislamu, ukiulizwa umejiandaa vipi kwa ajili ya hiyo safari ya mwisho, utajibu kitu gani? Safari yako ambayo utakwenda kukutana na Allah, Mungu wako aliyekuumba, aliyekuleta duniani kwa lengo moja tu la kumwabudu. Ndugu zangu katika imani, hakuna silaha iliyo njema mikononi mwako kama kumcha Allah na kwenda ukiwa na utajiri wa amali. Msiba huu uwe kama wasia na kukumbushwa ya kwamba ipo siku na wewe utakuwa kama alivyo sasa kijana wetu Sali, ambaye leo hii amerudi kwa Muumba wake. Shehe alikuwa anazidi kuunguruma tu na waumini walitulia tu na huku vichwa vilikuwa chini. Hapo sasa bwana, huwezi jua ni nani ambaye alikuwa anaelewa maneno hayo ya shehe na nani alikuwa haelewi alichokuwa anazungumza, kwa sababu wote walikuwa wameinamisha tu vichwa vyao chini. Utasema walikuwa wanaelewa kila kitu ambacho shehe alikuwa anazungumza, na kumbe kuna wengine hapo hapo yalikuwa yanaingilia sikio la kushoto na kutokea sikio la kulia, na kisha kichwani kubaki mtupu kama ndoo iliyokuwa tupu. Kwa hivyo tunakumbushwa kwa mambo mengi sana. Hii yote ni Mola wetu anatukumbusha kwamba dunia sio rafiki kwetu. Dunia ni njia tu ya sisi kupita ili kusudi tukaishi maisha ya milele hapo baadaye. Je, una amari ya kukufanya ukaishi Firdaus na Mtume Muhammad sallallahu? Tukijiangalia mimi na wewe ndugu yangu katika imani, bado tuna deni kubwa mbele zake Allah, na hatujui kabisa ni lini tutaitwa kwake. Basi kama hujui siku yako ya mwisho ni ipi, huu ndio wakati sahihi wa kumrejea Mwenyezi Mungu. Basi shehe alikuwa anaendelea tu kutoa somo na mwisho wa siku alimalizia na dua moja ya kumwombea marehemu aliyemzika kwa mchana huo. Watu walipomaliza kuitikia dua hiyo, kila mtu alianza kutawanyika, na huku wanafamilia walikuwa wanaendelea tu kutoa matangazo wa kile ambacho kitakachokuwa kinaendelea mara baada ya mazishi kufanyika. Jamani, ndugu zetu katika imani na majirani zetu, kwa niaba ya familia ya Mzee Kumbi napenda kutoa shukrani kwenu kwa kuweza kushirikiana na sisi katika hii safari ya mwisho ya kijana wetu. Lakini familia inawaomba ndugu zetu tuweze kurejea nyumbani pale kwa ajili ya sadaka. Tutakuwa na sadaka kidogo kwa ajili ya kumalizia msiba. Mwanafamilia alimalizia kuzungumza vile, na huku watu walikuwa wanaendelea tu kutawanyika. Kuna baadhi ya vijana walibeba mbawa na wengine walibeba jeneza na wengine walikuwa wanaondoka, na huku walikuwa wanazungumza mambo yao. Mimi nikijaga kwenye masuala kama haya huwa napenda kusikia hilo tangazo tu basi. Alisikika kijana mmoja ambaye huyu alikuwa anaonekana kwamba ni mtumiaji wa madawa ya kulevya. Alikuwa anazungumza na mwenzake, na huku alikuwa amebeba birika la maji sambamba na mbao za kuzikia ambazo hizi zilikuwa ndio zimebakia. Tangazo gani hilo? Si hilo la kwamba turudi nyumbani kwenye msiba? Ndio mambo yako nini hayo? Sasa ushawahi kuona wapi mtu anakata sadaka mara baada ya kuzika? Njaa zitakuua mzee wangu wewe. Kama hutaki na wewe si uondoke bwana, mbona unajibebesha mabirika sasa?
Bwana, nilikuwa nakuchangamsha tu bwana. Hebu tuende tukafinye kwanza huko. Kwanza hata sijui amepika kitu gani huko. Watakuwa wamekinukisha kitu kichafu pengine. Ndio nini hicho? Si wali mchafu bobu? Yaani kitu cha pilau? Hapo ndio kwenyewe mzee hapo. Jamaa alijibu vile na huku alikuwa anaongeza mwendo. Watu walianza kuishia na kaburini alionekana kubaki James tu akiwa amesimama kando ya kaburi, na huku babake na Sali, yani mzee Kumbi mwenyewe, alikuwa amesimama pia pembeni yake. Alionekana James alikuwa ametulia tu akiwa analitazama kaburi la huyu rafiki yake bila kuzungumza kitu chochote. Na mwisho wa siku alifuta machozi na kuchuchuma chini, na huku alikuwa amelishika kaburi kwa hisia. Sikuelewa kabisa maneno yako jana tulipokuwa wote. Nafikiri sasa hivi ndio naanza kuelewa ya kwamba nafasi yako utanipatia mimi na nitakwenda badala yako mara baada ya kukuangusha ndani ya sekunde 15. Alikuwa anazungumza vile tu kimoyomoyo James, na huku alikuwa amechuchuma kwenye kaburi. Utanipatia nafasi yako na nafikiri uliona kama hutoweza kwenda kwenye kambi yao. Lakini hata mimi siwezi kabisa kwenda kushika nafasi yako kwa sababu hawezi kabisa kunikubali. James alikuwa anaendelea tu kuzungumza katika moyo wake mwenyewe na huko machozi alikuwa anamtoka. Mara baada ya kuzungumza maneno hayo, walianza kuonekana upepo mkali ulikuwa unavuma na huku ukitimua vumbi kila kona na kufanya sasa James na mzee Kumbi wabaki walikuwa wamekunja nyuso zao tu kutokana na vumbi. Walitulia kwa muda na ule upepo uliokuwa mithili ya kimbunga ulikatisha katikati ya kaburi la Sali na kwenda kuisha kwenye mwili wa James mpaka mzee Kumbi mwenyewe alibaki alikuwa anashangaa. Mara baada ya muda kidogo walisikika watu walikuwa wanatembea nyuma yao. Ndipo sasa James aliponyanyuka kusudi apate kuondoka na mzee Kumbi. Ghafla walikutana na ule mzee ambaye alikuwa ni jaji mkuu kwenye ule usahili wa kutafuta mabondia wachanga kwa ajili ya kuwasajili kwenye jimu yao. Hakuwa peke yake, bali alikuwa na bondia Tiger, Brian pamoja na mwalimu wa Sali wa ngumi, sambamba na walinzi wake na wasaidizi wake pia. Kwanza James alipoona hawa watu alibaki alikuwa anashangaa tu na kumtazama mzee Kumbi na kisha kuzungumza naye. Tunaweza kuondoka mzee? Ngoja kwanza tusalimiane na hawa watu ambao ndio waliomchagua rafiki yako. Na wafahamu mimi. Alizungumza pale James na huku alikuwa anaondoka zake kwenda pembeni akiwapisha wazungumze na mzee Kumbi. James, tunahitaji kuzungumza na wewe pia. Alizungumza pale huyu jaji mkuu na kumtazama James ambaye huyu alikuwa anahitaji kuondoka zake muda ule. James alisimama na huku alikuwa anajiuliza kichwani mwake ya kwamba hao watu watazungumza naye kitu gani. Na wakati mara ya kwanza walishindwa kabisa kumchukua licha kwamba alikuwa ameonyesha uwezo mkubwa tu. Tuna tiketi yako hapa, nafikiri ni muda wako kwenda kuonyesha uwezo wako. Kwanza James ilibidi asimame na kusikiliza kwa makini kauli ile ya yule jaji na kutulia kwa muda. Nafikiri jaji, kuna watu wengi wako bora kuliko hata mimi, na ndio maana tumewachukua wawili safari hii. James aligeuka na kisha kumtazama huyo mzee na kisha alitulia, na huku alikuwa anawatazama watu wote ambao walikuwa wanamtazama yeye. Kwa ajili ya rafiki yako Sali, na kwamba mwanangu upokee na kisha ukatimiza kile ambacho alikuwa anakiwaza yeye kila siku. Mzee Kumbi alizungumza vile na huku alikuwa anamtazama James. Fanya kwa ajili yake mwanangu, fanya kwa ajili yake hata kama nafasi yako wewe huitaki. Mzee na yeye ambaye ni jaji alishagiza vile na kumwonyesha James tiketi. Kubali tu mwanangu. Mzee Kumbi aliendelea kusisitiza vile. James hakuwa na chaguo jingine zaidi ya kukubali tu, na alichukua ile tiketi na kisha kuondoka zake bila hata kuzungumza kitu chochote. Aliondoka tu na huku alikuwa anawaacha wale watu walikuwa wanamshangaa kwa sababu hawakujua kabisa ni kwa nini alikuwa amefanya vile. Msijali kabisa jamani, mimi nitazungumza naye. Mzee Kumbi alizungumza vile na huku alikuwa anaondoka na kumfuata James kule ambako alikuwa amekwenda. Walibaki walikuwa na watazama tu na kuligeukia kaburi la Sali, na huku walikuwa wanalitizama kwa muda na kutoa heshima zao za mwisho, na mwisho wa siku waliondoka zao na kwenda kuingia kwenye gari lao ambalo walikuwa wamekuja nalo. Katika gereza la Bongozi alionekana bidada Viki alikuwa uwanjani na huku alikuwa anaendelea tu kufanya mazoezi yake taratibu, na ilikuwa ni jioni na huku wafungwa wengi walikuwa wametulia tu wakifanya mambo yao.
Kwa mbali alionekana bidada Amy akiwa na pambe wake, nao walikuwa wanasogea pale ambapo alikuwa amesimama Viki, na huku akionekana kabisa kwamba kuna kitu alikuwa anahitaji kutokea kwake. Walimsogelea Viki na huku alikuwa anazidi kumtazama kwa macho ya kumtamani, hadi Viki mwenyewe akawa amehisi kitu kibaya kwake na kuacha kufanya mazoezi na kubaki alikuwa anawatazama. We mrembo wewe, alisikika Amy akiwa anazungumza na huku alikuwa amesimama mbele ya Viki. Viki akajifanya kama hajasikia hivi na kuinama chini, na huku alikuwa anaendelea tu kupiga push up na kuhesabia kwa sauti ya manjonjo. Ina maana kwamba usikii ama ni kiburi tu? 11, 12, 13. Viki alikuwa anaendelea tu kufanya mambo yake. Amy kwa sura iliyokuwa na mikunjo aliinama kumshika shingoni Viki na huku alikuwa anamtazama uso kwa hasira. Hakuna mfungwa hata mmoja nikimuita humo ndani na akanifanyia kiburi kama hiki ambacho unanifanyia wewe. Basi kama ndivyo, nafikiri mimi ndo nitakuwa ni mfungwa wa kwanza kufanya hivyo. Unasemaje wewe? Siwezage kurudia kuzungumza mara mbili. Hayo ndiyo yalikuwa ni majibu ya Viki, na ndiyo yakamfanya Amy azidi kuchukia na kumnyanyua juu juu na kisha kwenda kumtupia kwenye nyavu za pembeni, na watu wengine ambao walikuwa pembeni walikuwa wanashuhudia na walianza kupiga kelele na kuasha vile ambavyo alikuwa anafanya. Hapo sasa ni mtu betu, hakuna kuingilia. Alisikika mfungwa mmoja aliyekuwa na muonekano wa kiume, alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anachangisha pesa. Alikuwa sio kama alikuwa anachangisha pesa kijinga, alikuwa anawachezesha watu kamari. Kila mtu alikuwa anamwekea mtu wake ambaye alikuwa anaona kwamba atashinda kwenye mpambano huo, lakini kwa hapo wengi walikuwa wamemwekea Amy tu kwamba ndio atashinda, kwa sababu moto wake kila mtu pale gerezani alikuwa anaujua. We malaya, usitaki nikakutia vidole vya pua, umenisikia? Alisikika tena yule bidada ambaye alikuwa anachangisha pesa za kamari mara baada ya kuwa na mfungwa mwenzake alikuwa anataka kuchukua pesa. Viki taratibu alinyanyuka na kisha kujitazama sare zake na kisha kumtazama Amy ambaye huyu alikuwa anaonekana kwamba alikuwa anajitapa na huku alikuwa anawahamasisha wafungwa wengine ambao walikuwa wamezunguka waendelee kushangilia. Ipakue hiyo mboga bana, tukalie wale usiku. Mfungwa mwingine alisikika alikuwa anazungumza na huku alikuwa anakaa kwenye bomba. Nafikiri hamnijua kiundani mimi ni nani. Viki alizungumza pale tu na huku alikuwa anapiga hatua kwenda pale ambapo alikuwa amesimama Amy. We mtoto wa mbwa tu, acha kufanya wanachokiwaza. Kitakukosti na kwambia kabisa. Amy alikuwa anamtahadharisha vile Viki, lakini Viki hakuonekana kuogopa wala kusikia. Kimaumbo Viki alikuwa anaonekana kwamba alikuwa na umbo dogo kuzidi umbo la Amy, lakini wanakwambia kwamba siku zote ukubwa wa pua sio wingi wa makamasi. Sasa sijui wahenga kwenye pua za watu walikuwa wanafuata kitu gani? Yaani walikosa kabisa kazi za kufanya kweli na kuanza kabisa kuchunguza pua za binadamu wenzao ili mradi waje kutoa huu msemo. Kwa mara ya kwanza kabisa nafungua kitabu changu cha mapambano ambayo wengi hawajawahi kabisa kukiona. Viki alizungumza vile tu na huku alikuwa anakunja ngumi na wafungwa wenzake walikuwa wanamcheka. Mimi nitakuua, unajua kaba wewe. Haya wanangu, nendeni mkamfundisha adabu huyo. Amy alizungumza vile na huku alikuwa anawapatia ishara wale wapambe wake watatu, na yeye alienda kukaa juu ya mgongo wa mfungwa mmoja ambaye huyu alikuwa ameinama mara baada ya kuona kwamba Amy alikuwa anatafuta sehemu ya kukaa. Unaambiwa kwamba Amy alikuwa ni kama mguu mtu humo ndani ya gereza, kwa sababu alikuwa anafanya kila ambacho alikuwa anajisikia yeye. Ukiuliza ni kwa nini, kisa tu yeye alikuwa ni mpiganaji wa mkuu wa gereza Madam Mage, na ndio maana alikuwa anafanya lolote ambalo alikuwa anataka, na hakuna yeyote ambaye alikuwa anaweza kumwadhibu ama kumsemesha ama hata kumnyoshia kidole. Sasa kama hujipendi basi wewe mtazame vibaya Amy ama hata kumnyoshia kidole. We mjinga, si hujaweka pesa hapa? Mwanamke mbabe mwingine alizungumza vile na huku alikuwa anamkoromea mwenzake. We kenge nini? Ina maana hizo ambazo nimeweka ni makende ya baba yako, si ndio? Unasemaje wewe? Alizungumza pale yule mwanamke mbambe na huku alikuwa anamkabidhi mpambe wake kibakuli cha pesa. Hata kabla ya mpambano kati ya Viki pamoja na wale watu wa Amy hayajaanza, utangulizi ukachangamsha ulingo na wafungwa wote wakahamia kwao na kuwatazama ili kusudi wapate kujua nani ni nani na nani kapigwa. Viki akiwa amesimama tu na ngumi zake zikiwa usawa kifuani, aliona tu watu walikuwa wamejikusanya ndani ya sekunde 10 wakatawanyika, na walimgeukia yeye na kumweka kwenye duara kama vile akijatokea kitu. Mara baada ya muda akaonekana yule mwanadada Tomboy ambaye alikuwa anachangisha pesa za kamari. Alikuwa anafutafuta kisu chake ambacho kilikuwa kimetapakaa damu. Alikuwa anafuta kwa kitambaa chake na kisha alikitupa kwenye dustbin. Vicky mwanzo hakujua kabisa ni kitu gani ambacho yule mfungwa alikuwa amefanywa, lakini mara baada ya muda akaona wafungwa wengine walikuwa wanabeba mwili na kupita nao karibia na Vicky. Ilimbidi sasa Vicky achanganyikiwe kwa sababu alikuwa ametobolewa tobolewa na visu yule mfungwa na kuchinjwa kwenye koo lake. Sasa kama hao mashabiki tu walikuwa na uana kama hivyo, vipi kuhusu yeye ambaye alikuwa anataka mpambano kwa nguvu? Kama kuna mtu ambaye hajaweka pesa yake hapa, sitaki kumuona akileta shobo dondo mara baada ya mpambano. Yule mfungwa Tomboy alizungumza vile kwa kujiamini kweli kweli, na ukweli alikuwa anamsogelea Vicky. Hapa kuwa inaruhusi watu. Kama vipi nakupatia kisu hiki ukile mtu upate posho yako. Kuwa mtu mmoja inakuwa ni pesa nyingi kweli kweli, usichukulie poa. Yule Tomboy alikuwa anamnong'oneza vile Vicky na ukweli alikuwa anamuonyesha kile kisu. Vicky hakujibu kitu. Ndio kwanza alibaki alikuwa anamtazama tu mpaka yule Tomboy alihamia kwa mmoja kati ya wale ambao walikuwa wanatakiwa kupambana na Vicky. Alionekana alikuwa anamnong'oneza na kisha alimpatia kile kisu. Sasa Vicky kichwani mwake alikuwa anajua kuna kifo kiko nje nje kabisa, na kama akifanya mchezo basi atakuwa marehemu ndani ya muda mchache tu ujao. Walianza kumfuata kwa fujo na huku alikuwa anatupa makonde mazito mazito na kumfanya Vicky sasa kuwa kama ndege mwenye mabawa, kwa sababu alikuwa anakwepa kwa sarakasi za hatari, na watu wote walikuwa wamejikusanya kwenye ile eneo walikuwa wanaburudika kwa burudani ambayo alikuwa anaitwa Vicky. Alikuwa anainama chini na huku alikuwa anakwepa ngumi ambayo alikuwa anakwenda na kisu ndani yake, lakini bidada kaibuka na huku alikuwa ni mwenye umakini mkubwa kweli kweli, kwa sababu wale jamaa zake walikuwa wanaonekana kabisa kwamba walikuwa wanataka kumwangamiza ndani ya dakika mbili tu. Yaani hapa hakuna kulala kabisa hapa. Vicky akajisemea vile tu mwenyewe, na huku alikuwa anakunja ngumi yake sawa. Mmoja si akajichanganya kwenda kichwa kichwa na kumvamia. Akajikuta alikuwa anakamatwa mkono na kuzungushwa kama tairi, na kisha alitandikwa ngumi moja ya shingo yake na kumwachia akienda kwenye nyavu, na huku alikuwa anajishika shingo yake. Cha ajabu ni kwamba katika hile eneo hakuna hata mfungwa mmoja aliyekuwa anasikika alikuwa anapiga kelele mara baada ya mapambano kuanza. Yaani hapo utapigwa na utakufa kimya kimya. Hawakutaka kabisa kupiga kelele kwa sababu walikuwa wanataka washuhudie ngumi kiurahisi bila askari magereza kujua kinachoendelea hapo nje. Siku hiyo Vicky alikuwa ameamua kuwaonyesha wale wafungwa kwamba hata yeye sio mtu wa kuchezewa na alikuwa anafaa kuogopwa ndani ya gereza. Aliwatandika wale wapambe wa Emi wote, na huku yule mmoja mwenye kisu alikuwa amechafuka mpaka alikuwa ni kama mlevi ambaye alikuwa amekunywa pombe za kienyeji, kwa sababu alikuwa anapepesuka muda wote tu. Haraka haraka Vicky aliruka hewani na kwenda kudunda ukutani, na huku alikuwa ameng'ata meno yake kwa hasira kweli kweli, na alikuwa amekunja ngumi akiwa anarudi chini kwenda kuanguka kichwani kwa yule mwanamke ambaye alikuwa ameshika kisu. Haraka haraka kabla hata hajamfikia, alionekana Emi alikuwa hewani na huku alikuwa anafyatua mateke mawili ambayo haya yalikwenda kutua kifuani na begani kwa Vicky, na kisha alikwenda kumwangusha pembeni, na kila mfungwa akaonekana kukaa vizuri, kwa sababu alijua sasa mpambano unakwenda kuwa mtamu, kwa sababu hata Vicky naye alikuwa anaonekana sio wa kupuuzwa. Haraka haraka Vicky alisimama na kukunja ngumi, na huku alikuwa anamtazama Emi ambaye huyu alikuwa na tabasamu na muda wote alikuwa anaonekana kabisa alikuwa anamdharau Vicky. Leo ndo utajua ni kwa nini umeingia kwenye anga zangu, na utajuta, na huku ukimlaumu mama yako kukuzaa mwanamke. Emi alikuwa anazungumza pale na huku akiwa anawapatia ishara wapambe wake wasimame na wakae pembeni washuhudie vile ambavyo anamtapisha damu Vicky. Wakati wakina Emi wakiwa wanajiandaa sasa kuzichapa, huko ofisini kwa Madam Maggie dirisha lilikuwa linaonekana kufunguliwa na alikuwa amesimama Paula akiwa anazungumza na mkuu wake. Hebu subiri kwanza tuone. Madam Maggie alizungumza vile na huku alikuwa anazuia dirisha lisifungwe. Madam Maggie pamoja na Paula walisimama kutazama kwa makini upande wa chini walipokuwa Emi pamoja na Vicky, na Paula alipotaka kwenda kuzuia alikatazwa na mkuu wake. Ngoja tuone kwanza, labda pengine ataweza kumudu. Sawa mkuu, Paula alijibu vile tu, na huku alikuwa anasimama na huku alikuwa anatazama mpambano. Yaani wewe nataka nikuchape leo mpaka usahau kabisa mara ya mwisho kuingia kwenye siku zako ilikuwa lini.
Emi alikuwa anazidi kujigamba tu kwa kumpatia vitisho Viki. Niko hapa na haina haja ya kuzungumza sana, zaidi ya kuonyesha hicho ambacho anazungumza. Viki alijibu vile kwa kujiamini kweli kweli. Nye malaya piganeni bwana, mbona mnazungumza kama mpo kwenye jukwaa la taarabu hapa? Yule mfungwa Tomboy alizungumza vile kwa hasira na huku alikuwa anawatazama kina Emi. Haraka pale pale Emi akaanzisha kwa kutupa ngumi za haraka haraka, lakini Viki alikuwa anaonekana kabisa kwamba yuko vizuri kwenye zoezi zima la kukwepa makonde ya mpinzani wake. Unaambiwa kulingana na mahali hapo kila mtu alikuwa anapata uhondo aina yake kwa jinsi ambavyo alikuwa anazinyuka hao watu wawili. Wakati wanaendelea tu kupigana, mara akaonekana Vai naye alikuwa anasogea taratibu kwenda kushuhudia kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Kwa mbali hakuwa anajua ni akina nani ambao walikuwa wanapigana, lakini vile ambavyo alikuwa anazidi kusogea karibu ndipo akajikuta alikuwa anajishika kichwa, maana alijua fika kabisa Viki huyu alikuwa amechokoza ugomvi ambao wasiouweza kabisa. Huyu anajitafutia matatizo huyu. Vai alizungumza vile tu na huku alikuwa anaingia na kwenda kuamulia. Lakini haraka Emi alimdaka Vai na kutaka kumpiga ngumi, lakini alipogundua kwamba alikuwa ni yeye akasita na kumsukumia pembeni, na huku yule tomboy alikuwa anamdaka na kumtukana. Wanakuambia kwamba kila mbabe huwa anakuwa na mbabe wake. Pale pale Vai hakutaka kulala na deni, alimtandika kichwa yule tomboy kilichokwenda kutua puani na kumpasua kabisa, na huku damu zilikuwa zinamwagika kama bomba. Watu wote walitulia, na huku Emi pamoja na Viki walikuwa wanaendelea tu kupapatuana huko katikati. Anaonekana kwamba naye ana kitwe. Madam Mage alizungumza vile na huku alikuwa anatazama tu huu mpambano. Viki, acha kuwasha moto usiozimika wewe. Vai alizungumza vile tu na huku alikuwa anataka kumshika Viki. Usijali, kama ni moto utawaka basi kizimishio cha moto niko nacho hapa, na kama moto ulikuwa uzimiki miaka yote basi mimi ndio nimekuja kuuzima. Viki alijibu vile tu na huku alikuwa anakwepa teke la Emi na kwenda kusimama pembeni ukutani. Mambo yalikuwa yanazidi kwenda moto kweli kweli, maana watoto wa kike walikuwa wanaonyeshana ujuzi hadi watu walikuwa wanashindwa hata kukaa kimya na kuishia kupiga makofi tu. Lakini sasa makofi ambayo alikuwa anapiga hapo, mtu kama unapita mbali huwezi kujua kama kulikuwa kuna mtanange. Walikuwa wanapiga makofi matatu na kisha mwisho wa siku wanamalizia kwa sauti kubwa wakisema imeisha hiyo. Hata kama wewe ni askari wa zamu huwezi kujua kinachoendelea pale kilikuwa ni kitu gani. Unaweza kujua pengine ilikuwa ni michezo tu ya kawaida wanacheza kwa jinsi ambavyo walikuwa wamekaa kwa kuzunguka, na ukiwatazama kwa mbali huwezi kujua kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Zilikuwa zinasikika sauti ziko zinamalizikia mara baada ya makofi matatu wakisema imeisha hiyo. Hiyo ilikuwa inadhihirisha kwamba kuna kitu cha ajabu labda pengine kilikuwa kimefanyika. Viki akainama chini na huku alikuwa anaweka mikono yake usoni, na wakati huo hewani alikuwa anakwepa teke la Emi, na huku chini Emi alipotua tu akaagiza teke jingine ambalo hili lilikwenda kupanguliwa na mikono ya Viki ambayo ilikuwa usoni na kumfanya arudi nyuma na kujikuta wote walikuwa wanasimama na ngumi mikononi, na huku alikuwa anatazama na kwa hasira tu. Kila mtu hapo damu zilikuwa zimechemka kweli kweli na hasira zilikuwa juu kwenye kiwango cha mwisho kabisa. Viki taratibu alianza kubadilisha aina ya upiganaji wake. Aliacha kupigana ule upiganaji wake kama mcheza kung fu, alianza kuutumia ule wa mabondia, na huku alikuwa anamshangaza Emi kwa sababu alikuwa hajawahi kabisa kuona msichana alikuwa anapigana kwa aina hiyo kwenye ile gereza. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo. Hiyo itakuwa ni sehemu ya 8. Simulizi inaitwa Gerezani na mimi naitwa Felix Mwenda. Tunataka kujua James kama ndio atachukua nafasi ya Sari kule kwa wale mabondia, na tunataka kujua pia kama Viki atamtandika Emi. Manake ni wazi kabisa kwamba kule kwenye ngome ya siri, kwenye mapigano ya kucheza kamari, ndio atakwenda Viki na sio Emi tena, kwa sababu Viki atakuwa ameonyesha uwezo kuliko Emi. E bwana, patamu hapo.